Tumekurubiwa na mfungo sita. Aibu jamanini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, man raani fil manami faqad raani haqqan, mwenye kuniona mimi usingizini ameniona kweli. Je, hebu iswahirisha hii hadithi. Nikusudio Mtume ataka masahaba wamuote? Wewe mtu muona live, wewe mtu muonao live. Wewe mwambie mke wako, mimi mke wangu wallahi mimi napenda nikuote kuliko kuona live. Mke wako atakuona hiyo? Ha? Mtu amwambie mke wake, mke wangu wallahi mimi raha yangu ni kuote kuliko nikikuona live. Yaani kumuona mtu usingizini na kumuona live raha ni ipi? Sasa maswahaba humuona live. Kweli Mtume amewakusudia wao kuambia mwenye kuniona usingizini ameniona kweli, fa inna shaitana la yatamathalu bi, shaitani hawezi kujifananisha na mimi. Amewakusudia wao? La. Amewakusudia nani? Sisi. Sisi kwamba jamanini, kuweni na hamu ya kutaka kuniona mimi. Masikitiko Waislamu, wallahi natamani mimi hata siku moja mtu hayaniwahi kuniuliza, ustadh, vipi mimi nitamuona mtume? Yeye kwa haiko katika akili yake kumuona mtume, aona kwa nikimuona mtume ndo nini? Wallahi hujui raha yake, hujui faida yake. Mwezi wa mfungo sita waja, hela angalau basi hata mwezi alozaliwa we hutamani kumuona wewe alozaliwa. Amezaliwa mfungo sita, umemuona alozaliwa? Kwa nini usimuone? Huna mato? Kwa nini usitamani? Huingiliwa mfungo sita baada ya mfungo sita, hata mfungo sita mmoja wewe huwezi kumuona wewe mtume. Kisha dai wampenda wewe sawa sawa. Kweli wewe wampenda mtu na hutamani kumuona? Yawezekana kweli? Baba Furushi, yawezekana wewe wampenda mtu hutamani na hutamani kumuona? Ampenda mtu atamani kumuona. Ukikipenda kitu chochote atamani kukiona. Na kumuona ni kuziadhimisha sunna zake. Ukitaka kumuona mtume, adhimisha sunna zake, tumikia ummati wake. Adhimisha sunna zake, tumikia ummati wake, na usiwe na kinyongo na mtu. Mtesi huopushwa sana na ndoto njema. Hakuna kitu kinachofunga wewe uonao moyo usingizini. Hakuna kitu kinachoeta hijabu, yani pazia na giza moyoni kama utesi. Ondosha utesi. Huyu alikuja kuondosha giza, alikuja kupatanisha watu. Kwa nini mimi na wewe tutete? Kwa hiyo ni juu letu sisi Waislamu tujiulize, mimi nina miaka 60, mimi nina miaka 80, mimi nina miaka, mbona mimi siyamuona? Kuna kadi gani zatolewa, mbona mimi sipewi? Kwa nini wewe usimuone? Jilaumu, kuwa na hurka, kuchomeka, kupata hisia kali sana. Inshallah ni mwezi wa kuzidisha alaka na mahaba ya kuzidi kumpenda yeye, kuzidi kuhuisha suna zake. Tuishi maisha lau mtume akija kukutembelea nyumbani kwako aone maisha, waishi maisha ya kimtume Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha ya kupendeza, maisha ya watu kutaja sera zake, kutaja mwendo wake, kutaja sifa zake, kutaja utukufu wake. Hasa inshallah. Kuna watu wana msemo wasema, wa in marra yawm min ghairi ruyak man yahsibshi min umri, ili ikipita siku ukiwa hakumuona hawahesabu ile siku katika umri wako. Lakini wewe pengine ukiwa hukumuona lela wako ndo wasikitika, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hata haikupiti katika roho yako. Stajabu mimi kwa Muislamu halitamani ambo, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezee, man raani fil manami fasayarani haqqa fasayarani yaqdha, ukiniona usingizini jua kuna siku tutaonana mimi na wewe live live. Na hadithi sahihi. Nini maana yake? Tashwiq, kutupendekeza tutamani jambo kama hili. Kwa hiyo tujitahidi kukithiri kumswalia, kumtaja sana. Ukipenda mtu apendacho kitu humtajia, hukitaja sana. Man ahabba shay'an akthara Min dhikrihi, ukikipenda kitu akitaja sana, taja kwa ile njia uona wewe kwako wewe ni sawa. Sijakwambia uende kwenye shughuli fulani wala fulani. Kuna watu hawajui kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku ya Ijumaa. Nini ataambiwa ni msomaji maulidi? Taja nyumbani kwa siri, ingia tena hata tena mvungu. He, wewe na swala ya Mtume pia vita. Mswalie wewe peke yako, swalia peke yako, mtu asikujua, wala usimwambie mtu mimi umswalia Mtume. Swala ya Mtume kama haina ila natija mbili tu. Ule alimuuliza sahaba, ya Rasulullah, mimi nakupenda kuswalia, fakam aj'al min salati alaika, nijalie nikuswalie mara ngapi? Mtume akamwambia utakavu, akamwambia nusu, akamwambia ukizidisha mbora, sijui thuluth, robo, nusu, akamwambia nitakuswalia wakati, kila wakati mimi nitakuswalia. Mtume alimwambia mambo mawili, idhan tukfa hammuk wa tughfar dhambuk. Mambo mawili haya, sijui sisi hatuna haya, hatuyataki. Utaondoshewa hamu. Hakuna kitu kiaondosha hamu kama swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukfa hammuk, khalas, lolote linalokutia hamu kwa swala ya Mtume litaondoshwa. Na kubwa zaidi, watughfar dhambuk, na dhambi zako zitasamehewa. Hatutaki kusamehewa madhambi. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, swalia kwa namna utakavyo, kwa njia upendavyo, siri, usiku, hata mke wako asikuone, jifinike namna hii. Maana kuna wengine huona si la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Swala ya Mtume kwa taka saa zote, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Kwa hiyo tukithirisheni, atajwe kwa njia zozote. Wewe waona kuwekwa darasa, kuwekwa mihadhara ya kutangazwa yeye, weka. Wewe waona njia hii bora, weka. Almuhimu mpaka watu wajue kwamba sisi twampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuhimu kwa njia ambayo kwamba ni ya halali, njia ambayo kwamba haitovunda heshima ya Uislamu, njia ambayo kwamba itaweka adabu ya Uislamu, njia ambayo kwamba itakuwa haimtukani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna tangamano, sio kukusanyikana. Mmesema mimi kuna tofauti baina kutangamana na kukusanyikana. Si makosa jamanini kukusanyikana wanaume na wanawake, ni makosa kutangamana wanaume na wanawake. Nifahamu Kiswahili, kutangamana na kukusanyikana ni wanawake wako juu, wanaume wako chini, husema kumekusanyika wake kwa waume. Wanawake wako chini, wanaume wako chini, hatusemi wamekusanyikana, hunena wametangamana. Kutangamana haifai, kukusanyikana yafaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, hatuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenye kuadhini.